Bwana asifiwe. Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametuandalia ujumbe mzuri unaotoka kwake. Na ujumbe wa leo utakuwa unazungumza juu ya ugonjwa ulio hatari zaidi duniani kuliko magonjwa yote watu wanayoyafikiri kwenye dunia. Ndio ujumbe wetu wa leo. Ugonjwa ambao uko duniani na ambao watu wengi sana huwa hawauwazii wala hawaufikirii, na hata madaktari hawajawahi kuuwazia huo. Hali kadhalika wanasiasa kokote duniani hawaufikirii huo ugonjwa. Yale mambo yote ambayo ni kinyume, maadili yote mabaya yoyote inaitwa uovu. Mawazo mabaya, tabia mbaya, aina yote ya usaliti unaosikia, aina yote ya hila, wizi, ujambazi, dhambi za siri zinazofanyika bila watu kuona, dhambi kwenye mawazo, vitu unavyowaza kinyume, mauaji ya kila aina, aina zote za ulawiti, ngono za aina zote, na kila kitu kiovu ukijumlisha pamoja inaitwa uovu. Na mimi nataka niwaambie wapendwa mnaonisikiliza na mnaonitazama popote, uovu ndio unaoongoza kwa kuua watu duniani, na hakuna mtu amewahi kusemea hilo, hakuna. Watu wanashughulika na vitu vingine, lakini nataka nikwambie uovu unaongoza kwa kuua. Nilipokuwa nasoma kwenye chuo cha theology, nilikutana na profesa mmoja akaniambia watu hawaelewi tu. Watu wanajua, wanashindwa kujua siri moja. Yule profesa akasema hivi, anayeongoza kwa kuua duniani, anayeongoza kwa kuua duniani ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu, yani huyo Mungu unayemjua huyo ndiye anaongoza kwa kuua. Kwa nini Mungu anaongoza kwa kuua duniani? Kwa sababu ya uovu. Uovu unapozidi duniani ndio vifo, matukio mabaya, matukio ya ajali, matukio ya vifo vya ghafla, matukio ya vifo vya kuchinjana, matukio ya ujambazi, matukio ya vita, watu wanauana. Mungu anaruhusu mashetani washuke kwenye anga wafanye chochote wanachokitaka. Na ugonjwa huo hauko kwenye vipimo vya kitaalamu, lakini ni Mungu mwenyewe. Na kuna watu wengi kwa sababu wanafikiria kwamba kwa sababu Yesu amekuja amekufa msalabani, kwa hiyo ni neema ndio inatawala na Mungu hasimami tena kuhukumu watu. Nataka nikuambie hivi, hukumu za Mungu unazosoma kwenye kitabu cha Torati, hukumu zile zote ambazo ziko kwenye kitabu cha Torati zinatimia zote kwa wanadamu. Mungu anaendelea kuwapiga wanadamu kwa mapigo makuu pale ambapo wanamkataa. Ndio maana tunasema ni ugonjwa mkubwa na Mungu anauruhusu kabisa. Sikiliza nikwambie, ukisikia neema inayokuja kwa njia ya Yesu ni aina fulani ya haki inayomfunika mtu apite au afunikwe nje ya hukumu. Na mimi nataka niwaambie watu wote mnaowaona, kila mtu unayemwona anatembea na hukumu ya Mungu, kila mtu. Ile hukumu inaweza tu ikazuiliwa mtu anapokuwa amempokea Yesu. Ukimpokea Yesu unafunikwa na nguvu ya neema, nguvu ya haki ambayo inakuhesabia haki usiyestahili kuwa na haki. Ukitoka nje ya Yesu, kama umeokoka tu ukaamua kutoka nje ya Yesu, unisikilize vizuri, ukaamua kutoka nje ya Yesu, sheria ya Torati inasimama. Ndio maana Biblia inasema wale wasioongozwa kwa neema wanaongozwa na sheria. Vile sheria inavyosema ukiua utakufa, ndivyo inavyokusimama kwako. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga, ile sheria inarudi.
Jicho kwa jicho inarudi kwako. Manake Mungu atakuhukumu kwa makosa unayofanya nje ya neema. Ndio maana hata tukiokoka, tukitoka kwenye neema, tunakuwa ni sawa tu na waovu. Tunapigwa sawa na waovu. Tunahukumiwa sawa na waovu. Na kwa sababu hiyo wale ambao wanaikataa neema ya Mungu wanahesabiwa ni waovu na hukumu ya Mungu inatembea. Sikiliza, hautakufa kwa ugonjwa tu, utakufa kwa balaa na mikosi na visirani, utakufa kwa aina ya mambo ambayo yako duniani, na hautaweza kuishi kwa sababu tu umemkataa Mungu. Huo ndio ugonjwa mkubwa unaoua, uovu. Sasa leo tutaangalia jinsi Mungu anavyohukumu maovu duniani. Jinsi Mungu anavyohukumu maovu duniani. Na kwa nini nazungumza somo hili? Watu wengi sasa hivi kwa sababu ya mifumo ya maisha, uovu umewameza hata wenye haki. Hata wale ambao ulikuwa unafikiria wana haki wamemezwa na uovu. Tutaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwanzo 6:1 hadi 8. Maandiko yanasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Hata leo wana wa kike si wanazaliwa jamani? Si wapo wanazaliwa? Na watu wanazidi kuzaliwa. Biblia inasema watu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Mambo ya uovu yanaanzia hapo. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Wakaamua kuoa tu yeyote waliyemuona kwamba anafaa. Bwana akasema, Mungu sasa anasema. Na unajua ndugu zangu mnaonisikia, si watu wote wanamwamini Mungu. Kuna watu hawamwamini Mungu kabisa, na kuna watu wanasema hakuna Mungu. Na unajua hapa maandiko yanaposema Bwana akasema, Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu. Unajua Mungu aliposema hivyo hakuwatangazia watu, hakuwafuata waovu awaambie kwamba roho yangu haitashindana na mwanadamu. Ni Mungu alijisemea mwenyewe, na hakuna mtu alikuwa anajua kile kitu ambacho Mungu anasema. Unajua hata sasa hivi tunavyoishi kwenye nyakati za mwisho, kuna vitu Mungu anasema. Unajua Mungu hajawahi kuacha kusema hata mara moja. Mungu ndiye mtawala, Mungu ndiye mmiliki wa ulimwengu. Kwa hiyo kila wakati huwa anasema. Kila wakati huwa anasema. Na wakati mwingine kuna vitu atasema wala hutakaa uvisikie, kwa sababu vingine ameshasema tayari. Hapa anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hapa Mungu alikuwa ameweka miaka 120 kwa sababu ya maovu. Maovu yalivyokuwa yanazidi, miaka ilipungua. Ukisoma hawa watu walioishi zamani, kuna wengine waliishi mpaka miaka 900, mnakumbuka? Mpaka 950. Adamu nafikiri aliishi miaka zaidi ya 900. Na kuna wengine walikuja wakaishi miaka 900, 800, miaka mtu anakaa miaka yote hiyo. Lakini uovu uliokuwa unaongezeka, dhambi ilivyokuwa inazidi, miaka ilipunguzwa. Hata ilipotajwa hii kipindi cha Nuhu ikatajwa miaka 120, hatima yake uovu ulivyoongezeka, Mungu alikuja akapunguza miaka ikawa miaka 70. Mimi nataka nikwambie wewe, kama una miaka 30, una miaka 40, huna miaka mingi ya kuwepo hapa duniani. Miaka yako imeshapungua, kwa sababu maandiko yanazungumza kabisa, ukiishi sana miaka 70, ikizidi hapo umeongezewa tu, ni Mungu amekupa bonus. Lakini tuna miaka michache ya kuwepo hapa duniani. Wewe hata kama unawekeza kila mahali, lakini nataka nikwambie muda wako wa kuwepo hapa duniani wala sio mrefu, ni mfupi sana. Piga mahesabu miaka ulionayo, piga mahesabu yaliyobaki katika miaka 70 ambayo Mungu alikuja kuisema baada ya uovu, uone umebakiza miaka mingapi. Na hiyo miaka iliyobaki ni miaka ya wewe tu kukaa mbele za Bwana, kutengeneza maisha ya baadaye. Maana maisha tulionayo hapa yanapita. Nataka nikitaka kuwauliza watu mnaonisikiliza kwamba hivi niambie, miaka yako iliyobaki ni mingapi? Hii miaka 70 tunayozungumza ni ile miaka ambayo Mungu amesema mtu akiishi sana, lakini hakuna mwenye uhakika wa kesho yake.
Nani nitamuuliza hapa kwamba atakuwepo mpaka kesho kutwa, aniambia atakuwepo. Ni kweli tunapanga mipango hata ya mwaka, ya miaka miwili mitatu, lakini wangapi walipanga na hawakufika? Na kifo hakichagui baba, mama, mtoto wala umri. Una vijana rika lako hawapo, walishakufa zamani. Una wamama rika lako hawapo, walishakufa zamani. Kuna vijana wenye umri sawa na wewe walishakufa zamani. Ukitaka nenda kwenye makaburi. Kuna siku tulikuwa tunaenda kuzika kwenye makaburi pale, nikawa natazama miaka, nikamshukuru Mungu. Nikasema hivi, kumbe kuna waliozaliwa nyuma yangu walishazikwa, wamesahauliwa. Nikaangalia wengine wana umri mdogo sana wamezikwa, wamenyamazishwa pale. Nikaona wengine ni watoto wamezikwa, vikaburi vyao vidogo, lakini wamezikwa. Kwa nini? Hakuna uhakika wa kuwepo duniani. Tumebakiza jambo moja tu, kumheshimu aliyetufanya tukafika duniani, kumwita kwa machozi aliyetufanya tukafika duniani. Kiburi cha mwanadamu hakitamsaidia chochote zaidi ya Mungu aliye hai. Haleluya! Tumpigie makofi Mungu aliye hai. Huyo ndiye Mungu ambaye tukija kwenye ibada watu wanatakiwa waliite jina lake. Watu wanatakiwa wamwabudu kutoka moyoni. Watu wanatakiwa wamsifu kuliko sifa zote. Watu wanatakiwa wamwabudu kwa machozi, kwa sababu yeye ndiye anayekufanya uwepo. Yeye ndiye aliyekupendelea katikati ya wanadamu, akakuacha wewe peke yako kuwepo, wakati wengine wamepita, wamezikwa, lakini wewe upo. Huyu ni Mungu wa kuheshimiwa mno. Huyu ni Mungu ambaye asubuhi kukicha ukiamka unasujudi, unamwambia Bwana, hakuna kama wewe. Sifa zake hazina mwisho wala mipaka, jinsi ambavyo anakulinda. Haleluya. Wewe ni Mungu wa ajabu. Ukija kanisani, hapa ndio mahali pake. Unapoenda mahali pa kuabudu, ukiona watu wanaabudu, abudu kama hautakuwepo kesho, maana hata hivyo hujui kama utakuwepo. Ndio maana unaona kuna watu wengine wanakuja kanisani wanasinzia kanisani, wanakuja kwenye ibada hawajui hata wamekuja kufanya nini kwenye ibada. Tunaye Mungu anayetuona, tunaye Mungu anayetulisha, tunaye Mungu anayetupa hewa, tunaye Mungu anayetuponya na balaa na mikosi. Huyo ndio peke yake anastahili kuabudiwa. Haleluya. Tukiwa tuko hai, yeye anabaki ndio Mungu wa kuabudiwa. Haijalishi wengine wanamwabudu, wamemkataa, wamemsaliti, lakini bakia peke yako ukisema huyu ndiye Mungu wangu nitakayemfuata, nitakayemwabudu na nitakayemtii siku zote za maisha yangu. Na kwa kufanya hivyo, ugonjwa wa uovu unaoua watu duniani hautakuja kwako katika jina la Yesu. Jiepushe na kitu kinachoitwa uovu wa aina yoyote katika ulimwengu, maana Mungu alisema roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yeye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Akapunguza miaka. Kwa nini anapunguza miaka? Wakiendelea kuwepo hawana faida. Naomba ujiulize, kwa nini upo? Hilo ni swali la maana sana. Mungu alipunguza miaka kwa sababu wakiwepo wanaleta balaa, wakiwepo wanaleta visirani, wakiwepo wanaua watu, wakiwepo wanafanya ngono, wakiwepo wanafanya zinaa, wakiwepo wanaleta chuki, wakiwepo hawamchi Mungu, hawamheshimu Mungu kabisa. Mungu akapunguza miaka. Kwa nini wewe unaishi? Kwa nini unaishi kama huna faida kwa Mungu? Kwa wanadamu huna faida, kwa Mungu huna faida. Kwa nini unakuwepo? Imefika mahali pa kila mtu kujihoji, kuwepo kwake kuna uhalali? Maana kama ni Mungu, kumcha Mungu humchi Mungu. Maana hata maagizo ya Mungu huyafuati. Maana hata akisema mwabudu hamwabudu. Maana hata akisema basi ufike tu, hata uwe mbele zake, hauna muda. Kuna watu maisha yao hapa duniani ni kutangatanga tu, hakuna chochote kwa Mungu. Hivi akikuondoa, kwani kuna lawama gani? Kuna lawama gani? Wewe niambie tu. Unajua Yesu aliwahi kusema kitu kimoja. Akasema mti usiozaa nitaukata. Umeshawahi kusoma hilo andiko? Unajua kuna watu wanakatwa kabla wakati. Unajua kuna watu wanakufa kabla wakati wao. Wapo. Kwa nini? Huo mti hauzai. Na ukizaa unazaa mapooza. Ukizaa unazaa uharibifu. Ukizaa unazaa mabaya. Huo mti unakaa unakuwepo kwa ajili ya kazi gani? Niambie tu, hata kama huo mti unasema nimeokoka, lakini ni mti muovu, utakatwa.
Na kuna watu waovu kweli kweli wanajificha kwenye wokovu, lakini ni waovu. Wokovu sio kuficha maovu. Wokovu ni kumkubali Yesu. Wokovu ni kutangaza kwamba mimi nimetoka kwenye maovu, nimetoka gizani, nimeingia uzimani. Hakuna kuchanganya kwenye wokovu. Haleluya. Wale wanaochanganya changanya ninawatangazia, kuna roho ya mauti, kuna roho ya uovu inayoua, na haichagui umeokoka, haichagui unamuita Yesu, lakini katika uovu ile roho inatembea kila mahali. Na mimi nataka niwaambie, hizi ni siku za mwisho, watu watakufa mno kuliko wanavyofikiri. Kuna watu wataoa, sikiliza, utaolewa, utachinjwa na huyo mwanaume, kwa sababu uovu ndio kazi yake. Utaoa mwanamke atakuwekea sumu, utakufa. Nazungumza na dunia isiyojua Mungu. Mungu si mchezo. Aliwaua watu. Sikiliza, unaposoma kwenye kitabu hiki cha Mwanzo tunaona kabisa wakati wa gharika ya Nuhu aliwaua watu, akabakiza watu wachache sana. Watu wangapi walibaki kwenye safina? Wangapi? Na dunia ilikuwa imejaa maelfu. Watu walikuwa ni maelfu. Sikiliza, Mungu sio Mungu wa makundi, sio Mungu wa wingi. Ndio maana ninawaambia wacha Mungu, njoo hapa kanisani hata kama mko watatu. Usijali wamekuja wengi, hawajaja wengi. Mungu si Mungu anayejali wingi, ni Mungu anayejali ubora, ni Mungu anayejali watu wanaomcha yeye, watu walioamua kumfuata na kumtii. Huyo ndio Mungu. Ndio maana Yesu anasema njia ile ni nyembamba na waingiao ni wachache. Yesu mwenyewe alisema wengi wanakwenda kwenye njia ya upotovu. Kwa nini wanakwenda kwenye upotovu? Uovu una tabia ya kuambukiza. Waovu wanavyozidi duniani ndivyo wanavyozidi kuambukiza uovu kwa wengine. Jihadhari na roho za uovu ambazo ziko duniani, kwa sababu mwenye haki hata akikaa na muovu, uovu una nguvu ya kumvuta nyuma. Kwa nini watu wengi ambao walikuwa ni watu wa Mungu na waona wanasinyaa na wanadorora kila siku? Kwa nini waombaji wengi wamepungua makanisani? Kwa nini wacha Mungu wengi hata kanisani, hata kwenye sehemu za ibada hawaendi? Kwa nini hata wakienda wamepoa kiroho, hawawezi kuomba, hawana ufahamu wa kiroho? Uovu unavyoifunika dunia ndivyo ambavyo watu wengi wanazidi kupumbazwa, wanakosa ufahamu na maarifa ya Mungu. Wanabaki wachache wale ambao wamesema sisi hatutakubali. Wanabaki wachache ambao wanasema hata kama watu wote watakuwa waovu, mimi nitajitenga na uovu nimche Bwana. Wanabaki mabinti wachache wanasema hata kama watu mabinti wenzangu wote wamechukuliwa na wana maboyfriend, mimi nimeamua kubaki na Bwana. Wanabaki vijana wachache wanaosema hata kama vijana wenzangu wote, kila kijana ana girlfriend, mimi nimeamua kujitenga nibaki na Bwana. Wanabaki watu wachache tu wanaosema hata kama watu wengine hawaendi kwenye ibada wanalala, mimi nitakwenda kumcha Bwana, nitakwenda kwenye ibada. Watabaki watu wachache ambao wanasema hata kama watu wote wanachati kwenye simu, mimi nitazima simu yangu, nitaingia kwenye chumba changu, nitamuita Bwana. Hao ndio watu waliotengwa na Bwana, wanaitwa wateule, watu ambao dunia hii imewashindwa, kwa sababu Biblia inasema giza na nuru vitashindana, lakini nuru itashinda giza. Ili nuru yako ishinde giza, lazima ujitoe mhanga, ujitenge na dunia ambayo imejaa uovu. Mnanisikiliza wana wa Mungu? Tunaishi katika kipindi ambacho safina haipo tena, lakini Mungu anawatenga wanadamu waovu na wanadamu wenye haki. Na anapotenga hawatangazii wanadamu wote kwamba hawa nimewatenga. Anatenga watu kwa namna ya ajabu, watu ambao dunia haiwezi kuwatambua. Kuna wenye haki duniani, lakini dunia haiwajui. Lakini kuna wengi wameiacha haki yao kwa sababu ya uovu. Na nisikiliza wana wa Mungu, tunaishi katika dunia iliyojaa uovu. Tunaishi katika dunia ambayo ukikaa lazima ujue kwamba ninaishi katikati ya bahari, muda wowote naweza kuzama. Maandiko yanasema Bwana akasema, roho yangu haitashinda na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Anasema mstari wa 4, nao Wanefili walikuwepo duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi Kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Uovu unavyoongezeka duniani unabadilisha mawazo ya watu. Kila kitu mtu anachowaza duniani kinakuwa ni kibaya siku zote. Watu hawawazi mambo mazuri, wanawaza mambo mabaya tu. Mtu unakuta amekaa hivi, lakini vitu anavyowaza havina Mungu hata kimoja. Anawaza uovu tu. Nataka nikwambie kitu kimoja mpendwa, unanisikiliza. Labda nimalizie huu mstari alafu nitakwambia jambo moja la maana. Biblia inasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Kuna wakati wapendwa, Mungu anamhuzunikia mtu kwamba kwa nini amemfanya akawepo. Kuna watu ambao Mungu anafika mahali anajuta kwa nini. Ukisoma mahali ambapo Mungu amejuta kwa nini amemweka mwanadamu ni hapa. Maana mawazo ya wanadamu yamehama kabisa kwa Mungu. Ibada zimehama kwa Mungu. Watu hawataki kumcha Mungu. Watu hawataki kumtii Mungu kabisa. Mungu anasema kwa nini hawa watu wamekuwa hivi? Maandiko anasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Mungu wetu aliyetufanya akahuzunika moyo. Kwa nini nimemfanya mwanadamu? Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba. Kwa nini Mungu anamfutilia mbali mwanadamu aliyemuumba? Uovu. Bwana akasema ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani na kwamba kila analowaza moyoni mwake ni baya tu. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema nitamfutilia mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Biblia inasema lakini Nuhu, huyu mtu aliamua kujitenga katikati ya waovu wapendwa, anaitwa Nuhu. Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Huyu mtu mmoja tu katikati ya watu wengi anaitwa Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Kumbe katikati ya waovu mtu mmoja anaweza kupata kibali. Katikati ya watu wengi waliomkataa Mungu mtu anaweza kupata kibali. Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Mungu akamwambia Nuhu, mstari wa 13, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja. Unajua wakati Mungu anamwambia Nuhu mwisho wa kila mwenye mwili umekuja, hakutangazia watu wote. Kuna vitu Mungu anaposema kwenye ulimwengu wa roho, wewe hautakaa uvijue. Na kwa sababu hatujui kila kitu ambacho Mungu anasema na wala hatutasikia kila anachosema, ni vizuri kumcha Mungu katika roho na kweli. Nataka nikwambie kitu kilichotokea mahali panapoitwa Sodoma na Gomora. Ule Mwanzo 19 mstari wa kwanza, 16 mstari wa kwanza hadi wa 16, alafu 23 na 28 tunaangalia mji wa Sodoma na Gomora. Maandiko anasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi. Akasema, bwana zangu, karibuni na wasii mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Sasa naomba umsikilize kwenye mstari huu, kwenye ule mji wa Sodoma ambao uovu ulikuwa umefunika na kutawala mji. Sodoma haikuwa tofauti na Tanzania. Tena wakati ule Yesu alipokuja, kuna miji aliambia kabisa kwamba hukumu yenu nyie itakuwa mbaya kuliko ya Sodoma na Gomora. Sikiliza, nataka niwaambie watumishi mnaonisikia. Mnaona mambo yametulia, lakini uovu ni mwingi sana. Uovu ni mwingi. Na hawa watu wa Sodoma na Gomora, uovu ulipokuwa unaongezeka. Unajua wakati Lutu alipokuwa anaingia Sodoma, mnakumbuka wakati ule Lutu na Ibrahimu waligawana nchi. Kwa hiyo Lutu akaenda upande wa Sodoma, ambayo Biblia inasema lilikuwa bonde nzuri sana, nzuri kwa macho. Alipofika kule akaingia kwenye mji ambao Ulikuwa una waovu wengi sana, na maandiko yanasema ile siku malaika walipokuwa wamekuja ili kuiangamiza Sodoma shauri ya maovu yake, kuna kitu kilitokea, kitu cha kushangaza sana. Maandiko yanasema Lutu aliwakaribisha wale malaika. Alipowakaribisha, maana walikuja kwa maumbile ya kibinadamu, walivaa sura za watu. Kwa hiyo walipofika pale wakakaribishwa, wakaingia nyumbani mwake. Biblia inasema hata kabla ya saa ya kulala jioni, muone maovu yanapoingia katika mji yanavyokuwa na nguvu. Ilipofika saa ya kulala, Biblia inasema watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba. Sasa wametajwa watu wa aina gani? Vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote, wakazunguka ile nyumba. Na walipozunguka ile nyumba, unajua nini walichokuwa wanakitafuta? Walikuwa wanatafuta watu walioonekana wakiingia kwenye ile nyumba. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Unajua wale malaika walioingia kwenye ile nyumba, wale watu wa ule mji, Biblia inasema wazee kwa vijana. Maana yake dhambi ya zinaa, dhambi ya ngono ilikuwa imefika mahali haina mzee, haina kijana. Na wewe sikiliza tu, hata kwenye vyombo vya habari unasikia mzee wa miaka kadhaa amembaka mtoto, unasikia mzee sijui wa miaka kadhaa akamfanyia hivi. Kwa nini? Kwa sababu uovu unapokuwa mkubwa hautachagua mzee wala kijana, na kwa ni maovu tu. Na nchi inapofunikwa na maovu hakuna nafuu. Na mimi nataka nikwambie, hata kama nchi inapofunikwa na makuu, hakuna serikali itakayozungumza kitu, kwa sababu uovu una tabia ya kufunika taifa. Uovu unalifunika taifa. Waovu wanavyokuwa wengi, shetani anapata nguvu nyingi sana za utawala kwenye ulimwengu wa roho. Ili nguvu iwe kubwa ni waovu wanapoongezeka. Ili mashetani wapate nguvu ya kutawala mji ni uovu unavyoongezeka, wazinzi wanavyoongezeka, walawiti wanavyoongezeka, wezi wanavyoongezeka, ndivyo mashetani wanavyoachiliwa wengi, na lile wingu la lile anga la ile taifa au la pale mahali linavyofunikwa na uovu. Mnakuwa mpo lakini mmefunikwa na uovu. Na uovu unapokuwa mwingi, unisikilize vizuri, uovu unapokuwa ni mwingi, una tabia ya kuwavuta wenye haki kuwa waovu. Nakupa mfano mmoja. Kama wewe unakaa katikati ya waovu wengi, zile tabia zao, yale maisha yao, yale mazingira yao, uko peke yako, utajikana leo, utajikana kesho kutwa, unasema mimi sitaki, mimi ninamcha Mungu, lakini wanavyokuzingira wanakuingizia vitu. Ndio maana unaweza ukakaa katikati ya waovu, ulikuwa ni mcha Mungu, unaanza kushuka pole pole. Hata kuna miji mingine ukifika tu hujisikii kuomba tena. Kwa nini? Uovu unaomiliki kwenye ile anga haukuruhusu hata kuomba, unakosa maombi kabisa. Hata kuna nyumba ukishaingia maombi yamekatika. Ule upako na ile anointing ya kimungu haiko hapo, kwa sababu kinachotawala pale ni nguvu ya uovu. Kuna shule ukisoma kiroho chako kinakufa. Kuna chuo kikuu ukiingia, umeingia mtakatifu, unatoka umeharibika. Kuna ofisi ukipewa kazi, unaingia mtakatifu, ukitoka hapo ni mpagani. Kwa nini? Uovu unaotawala ile ofisi, uovu unaotawala ile shule, uovu unaotawala ule mtaa unaokaa, uovu unaotawala ile familia uliyotoka, yanayozungumzwa kule, yanayofanyika kule, yanakufunika na wewe. Ndio maana wana wa Mungu wanatakiwa wawe waombaji sana. Hata unapokaa mahali penye uovu, lazima umuite Bwana sana, akupe neema, akuruzukie nguvu ya kushinda. Vinginevyo ni siku za kuhesabiwa, unafanana na wao. Sikiliza, hata wakati Lutu alipoingia Sodoma, alikwenda na mke wake mcha Mungu kabisa. Lakini alipofika kule, angalia kilichomfuata yule mwanamke. Wakati Mungu anateketeza, anaangamiza Sodoma na Gomora, wakati moto unashuka, akaambiwa usigeuke nyuma. Mke wa Lutu aliambiwa usigeuke. Tunapomfuata Yesu hakuna kugeuka. Tukiamua kwenda hakuna kugeuka. Wewe uliyeamua kumcha Mungu usigeuke. Usigeuke, kwa sababu vitu vya kukufanya ugeuke ni vingi. Yule mama alipoambiwa tunaiangamiza Sodoma na Gomora, usigeuke mama, imewekwa njia ya kwenda mbele kwa mbele ili uokolewe. Maandiko anasema yule mama aliposikia mji unateketea, kwa nini aligeuka? Kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa Sodoma na Gomora vinashikamana na maisha yake. Kwa hiyo akataka kugeuka, aone hivi ni kweli, huku nyuma kinachotokea ni kweli, ina maana vitu vyetu vyote na uwekezaji wetu wote unapotea.
Inasema akageuka akawa jiwe la chumvi. Kwa nini? Watu wanageuka kuangalia dunia. Kwenye uovu kuna kugeuka. Nasikia wana wa Mungu. Nazungumza na mtu hapa. Nazungumza na mtu. Au umefungwa katika viwango ambavyo sasa huelewi hata kinachozungumzwa. Maana uovu una tabia, hata ukija kanisani unalala. Ni nguvu ya uovu inakuzuia uweze kuabudu, inakuzuia uweze kusoma neno la Mungu. Uovu unavyoongezeka hata neno la Mungu halisomwi. Na sasa hivi uovu ni mwingi sana. Unajua kuna watu wameacha hata kwenda makanisani, wanasema tumechanganywa, hatujui tutaabudu wapi, kwa sababu wameibuka waovu wengi wanaotumia neno la Mungu na kulipotosha. Leo hii ukiingia kwenye mitandao wameibuka wahubiri bandia wengi kulipotosha neno la Mungu. Kwa nini? Uovu unavyoongezeka ndivyo shetani anavyozaa mapooza, anazaa watumishi wa uongo wengi, anazaa manabii wengi wa uongo, anazaa aina zote za makristo wa uongo, wanazalishwa kwa wingi sana, ili ule uovu ulete mapigo duniani. Kwa sababu waovu wanapotokea mpaka wahubiri waovu watadanganya watu sana, na watu watazidi kuwa waovu. Watu wanapokuwa zidi waovu nini? Wanamtikisa Mungu, wanamfanya Mungu anaachilia moto wa hasira, wanamfanya Mungu anagairi kile ambacho amepanga juu ya wanadamu. Inafika Mungu anagairi hata baraka alizoandaa kuibariki Tanzania, anagairi Mungu. Anagairi kwa sababu watu wote wamegeuka nyuma, hawaifuati njia yake tena. Sikiliza, huenda naongea na mtu hapa, wewe unaangalia watu wa mitandao, unaamini kila kitu kinachohubiriwa. Sikiliza, sasa hivi shetani ameandaa mkakati na amezaa kila aina ya wahubiri bandia, wanahubiri upotofu. Sasa hivi wako wengi tu, wanapinga neno la kweli la Mungu, wanaleta injili nyingine iliyolaaniwa. Ukiwasikiliza hao unapotea. Ndio maana ni vizuri sana ujue ni wapi unaabudu kwenye siku hizi za mwisho, kwa sababu Mungu amewatengeneza watu na wale watu wana nguvu nyuma yao. Ndio maana wana makundi na maelfu ya watu, lakini wanasikiliza udanganyifu, wanasikiliza uongo. Na maandiko yanasemaje? Mungu anawahukumu wale wote ambao wamekataa kuisikiliza kweli na kuitii, bali wanafuata uongo. Anawahukumu wote. Tuko pamoja wana wa Mungu? Nazungumza haya kwa sababu nataka utoke katikati ya waovu. Weza wako wengi, umebaki peke yako. Jikane mbele za Bwana kwamba nitasimama mimi peke yangu, nitaenda na Bwana mimi peke yangu, sitajali wako wengi. Haleluya. Tunataka kanisa lenye nguvu, kanisa la watu walioamua, sio kanisa la mapoza, watu ambao hawana mwelekeo, watu ambao ukitangaza maombi hawataki. Kuna watu ambao wakisikia maombi hawataki. Sikiliza, umefunikwa na uovu. Uovu ukikufunika hutaki maombi. Uovu ukikufunika hata kumtolea Bwana hutaki, maana umekutana na wahubiri wamekudanganya. Uovu ukikufunika unawaza dunia tu. Ndivyo roho ya uovu inavyofanya. Huyu mama aliwaza dunia, aliposikia inapigwa dunia akageuka kuiangalia dunia inayopigwa. Biblia inasema akageuka akawa nguzo ya chumvi. Angalia mahali unapofanya kazi, angalia mahali ambapo unasoma, angalia familia uliotoka, angalia mazingira uliotoka. Je, pakoje? Pako salama? Unapokuwepo pale unakuwaje? Unakuwaje rafiki? Unapokuwa nyumbani kwako, je, kuna Mungu? Kuna ibada? Mnamwabudu Bwana? Mnamuita Bwana? Kuna ibada inayofanyika hapo? Au unaishi kama mnyama? Kwa nini Mungu aliangamiza wanadamu na wanyama wakati wa Nuhu? Alifanya hivyo kwa sababu wanyama walifananishwa na wanadamu, maana na wenyewe hawamchi Mungu, wapo tu. Kwa hiyo Mungu alipoangalia wanyama akaona ni sawa na wanadamu. Na msikiliza watumishi wa Mungu, wengine mko vijana hapa, kuna vitu vimeshawakamata, upo tu lakini huna chochote rohoni, umefyonzwa, umebaki mtupu, huwezi hata kuliita jina la Bwana, kwa sababu uovu ukimfunika mtu unamnyang'anya maombi, unamnyang'anya kusoma neno, unamwachia simu tu ya kuchati. Basi utachati na simu masaa mengi, lakini huna muda wa kuja kanisani hata kwa nusu saa. Ndicho kinachowafunga Wakristo wengi wa leo.
Ndio maana Wakristo wengi wa leo ni mapoza. Kimwambia asimame mahali hata kushuhudia neno hawezi kushuhudia. Kimwambia hata aseme habari za Yesu hawezi kusema. Kwa sababu gani? Umefungwa kinywa. Umewekewa gundi kwenye mdomo ili usiseme. Na huna ujasiri kwa sababu uovu umekufunika. Uovu umekuteka. Familia nyingi hazina Mungu. Hata watu wengine ambao ni wacha Mungu, ukifika nyumbani kwao utafikiri ni wapagani. Kila mtu anajiishi anavyotaka. Ndoa hazina Mungu. Mke na mume ni vurugu. Ndio maana wanachinjana, kwa sababu uovu unapokuwa mwingi hawaaminiani. Unasikia wivu wa mapenzi, anamchinja mtu, anamchinja mkewe. Na unavyochinja, Biblia inasema uovu wa baba unatembea vizazi mpaka vinne ukila kwenye hiyo familia. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko Biblia inasema mimi nawapatiliza watu kizazi cha kwanza mpaka cha tatu cha wanichukiao. Ndio maana nikasema karibu kila mtu anatembea chini ya hukumu, ila hukumu ile inaondolewa tunapomwendea Yesu na tunapodumu kwa Yesu. Tukitoka tunakutana na kibano. Kwa sababu gani? Ile neema haibaki tena kwa mtu ambaye amemkataa Yesu. Na tunaposema kumkubali Yesu sio kumkubali mdomoni. Biblia inasema wananikiri kwa vinywa vyao lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Lazima moyo wako uwe pamoja na yeye. Na kama moyo wake uko pamoja na Bwana, hata ibada yako itaonyesha kwamba wewe uko pamoja na yeye. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Tuko kwenye siku za mwisho. Tuko kwenye siku za mwisho, na maandiko yanasemaje? Siku za mwisho ni siku za hatari. Ni siku za hatari. Maandiko yanasema ile siku malaika walipofika Sodoma na Gomora, walipoingia kwenye ile nyumba, wakaja wazee, wakaja vijana, wakazunguka ile nyumba, wanataka kuwalawiti. Baba wa baba wanadai kulawiti, vijana wanadai kulawiti. Ngono ilikuwa imeshafikia mahali ni kitu cha hadharani, akija mgeni tu kila mtu anamtaka huyo. Wewe watu wanataka kulawiti mpaka malaika. Uovu umezidi kiasi, na kwa sababu walikuwa na upofu hawakujua hata ni malaika wale. Hawakujua. Lakini mwangalie Ibrahimu, aliwatambua kwamba hao ni malaika. Mwangalie Lutu mcha Mungu, aliwajua kwamba hao ni malaika. Lakini walikuwa wamefunikwa na uovu, hawakujua. Wanataka wawabake, wanataka kuwakamata malaika wafanye nao ngono. Ndipo wale malaika akasema, sasa hawa wamedhihirisha wazi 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 kwamba ni waovu na taifa hili halifai kustahili kuendelea kuwepo, ni la kuteketeza kwa moto. Uovu unavyoongezeka, hata maadili ya wale waliokuwa wanakemea yanaondolewa. Mungu anayaacha yaende ili kipimo kijae. Kuna kikombe cha Mungu huwa kinajaa. Mkisikia mataifa yana vita, yanapigana, wala chanzo sio kile mnachokiona. Chanzo kinatokana na uovu. Uovu unavyoongezeka siku hadi siku, ndio kikombe cha Mungu kinajaa. Kikishajaa, Mungu anaachilia balaa lolote, liwe ni vita, anaweza kuachilia ugonjwa, anaweza kuachilia kifo cha nyumba kwa nyumba, msako kila mahali. Vijana wanaoana, ndoa zinakufa. Kwa nini? Roho ya uovu imeruhusiwa iue. Vijana wanakuwa wakifikia mahali wanataka kustawi, wanakufa ghafla. Wasomi wanakwepo, wanakuwa wanatangatanga tu, hapana mwelekeo. Kwa nini? Ule uovu unakunyima fursa. Uovu una tabia ya kunyima watu fursa. Uovu una tabia, hata kama nchi ingekuwa ina baraka, baraka zenu zinazuiliwa. Mtalima hamtavuna, ndivyo maandiko yanasema. Mtalima hamtavuna, na mkila chakula kitawadhuru. Kwa nini? Mungu anaachilia mabaya kila kona. Mtakuwa na magonjwa yasiyokuwa na majibu kwa sababu ya kumkataa Mungu. Na dunia inapozidi kumkataa Mungu isitarajie mema, kwa sababu Mungu yupo tu. Whether watu watamkataa, watasema hayupo, watapiga kelele, watatangaza, yeye ni Mungu, ndiye aliyetuumba, ndiye aliyetufanya. Yeye hata ungemkataa anaishi, anaishi, na sio leo, alikuwepo na yupo na atakuwepo milele na milele. Piga makofi kwake. Ewe kanisa, simama mbele za Bwana, uliite jina la Bwana usiku na mchana ulalapo, mwambie Bwana unaishi katikati ya waovu, Bwana, nitalikiri jina lako. Usivutwe, usimezwe na mwingine mwovu tu kwa sababu ni mwovu na ukaiga uovu wake. Jiponye nafsi yako. Mwambie mwenzako jiponye nafsi yako. Mwambie jiponye nafsi yako. Sikiliza, walikuja wazee na vijana wanataka kuwabaka, wanataka kuzini na malaika. Ndivyo Mungu akasema, sasa haya mambo ambayo nilisikia kilio cha watu kwamba uovu umezidi, sasa nitaangamiza. Na siku ile ilikuwa ndio siku ambayo Mungu aliachilia moto kutoka mbinguni. Biblia inasema ule mji ukateketea, ule mji ukaungua, ukawa mkaa. Kwa nini? Uovu. Kulikuwa na mji mmoja tu ambao ulinifurahisha, mji wa Ninawi. Mungu aliwapa siku 40. Siku 40, akasema baada ya siku 40, unajua nini kilichokuwa anafanya Mungu awape siku? Ilikuwa ni uovu. Pia binadamu huwa anapewaga siku. Unaweza ukapewa siku zako mwenyewe. Kuna watu wengine wala hawajui, kwa sababu pia Mungu hatasema nawe, kwa sababu uovu unamzuia hata Mungu kusema. Na ndio maana kuna watu wengine hata wakija kanisani, hata ukihubiri hawasikii, kwa sababu Biblia inasema shetani amepofusha masikio yao, amepofusha macho yao, wanasikia lakini hawasikii, wanaona lakini hawaoni. Kwa nini? Shetani ana tabia, akipata nafasi anakupofusha. Wewe hujawahi kuona mtu anasikia mahubiri leo alafu habadiliki? Halo? Umeshawahi kusikia mtu anasikia ujumbe habadiliki? Mzinzi anaendelea na uzinzi, na Biblia inasema kwa kitabu cha Danieli kinasema waovu watazidi kuwa waovu na wala hatatambua mtu hata mmoja. Uovu unavyozidi ndani yako ndivyo unavyofunikwa na giza, usione, upotelee kuzimu moja kwa moja. Ukisoma kitabu cha Isaya kinasema kwa sababu ya maovu kuzimu imeongeza shimo lake. Mjasoma? Kuzimu inatanua shimo kwa sababu waovu wanaongezeka. Sio kwamba mbingu inaongezeka, kinachoongezeka ni kuzimu, kwa sababu hata wale wenyewe waliomuita Bwana wenyewe pia wameingia kwenye mambo ya waovu. Kwa nini tunasema kanisa limepoa? Uovu umefunika kanisa. Yesu alipokuwa anazungumza na makanisa kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa nini mtu anakuwa na jina la kuwa hai lakini anakufa? Uovu unapomfunika anabaki na jina tu, lakini kiukweli kiroho amekufa. Na watu wengi hawapendi kusikia maneno haya. Hawapendi. Kwa sababu mtu aliyefunikwa anapenda kusikia maneno ya udanganyifu, lakini hapendi kusikia kweli. Maandiko yanasema ijueni kweli na kweli itakuweka huru. Jua kweli, kijana jua kweli, mama jua kweli, mzee jua kweli, binti jua kweli. Ukijua kweli na kuweka huru. Kweli nasemaje? Acha uovu. Biblia inasema kila aliitia jina la Bwana na aache uovu. Kwa sababu uovu unaua, uovu unaleta kifo, uovu unaleta hasara, uovu unaleta balaa. Utastawi, utaondoka kabla ya wakati. Utaoa, utakufa, utamwacha mkeo. Utaolewa, utauawa na huyo anayekuoa kwa sababu ya uovu. Huu ni wakati wa kumwita Bwana. Na mimi nataka niseme hivi, kama imebakia nuru inayoweza kumwita Bwana ili anga lililofunikwa na uovu liondoke, ni wale watu wanaomcha Bwana, wanaoweza kumwita Bwana wakamwambia Bwana, ondoa uovu katika taifa, ondoa uovu katika nchi. Sikiliza, serikali haitaweza kuondoa uovu. Serikali haitaweza. Viongozi watajitahidi, watakemea, wanasheria watatunga sheria, bunge litatunga sheria, haliwezi kuondoa uovu. Haliwezi kuondoa uovu. Na nataka nikwambie, na watu watalaumu sana serikali, watatukana sana serikali, lakini sikiliza, nature ya mabaya haitoki serikalini, haitoki kwa viongozi, inatoka rohoni. Pale ambapo Mungu anawakataa watu, ndipo anaporuhusu maovu yawapige wenyewe, yawaharibu wenyewe. Kwa hiyo watabaki wanashambuliana wao kwa wao, lakini hawatajua kinachosababisha. Kinachosababisha ni uovu. Uovu kwenye maofisi ya umma ni uovu unafanyika humo. Watu wanaiba, wizi ni uovu, rushwa uovu, ulawiti, ukahaba ni uovu. Ngono za kulawitiana sasa hivi zinaongezeka, na kuna makundi yana finance hizo ngono, na yenyewe ni uovu. Jiepushe. Tuko mahali pabaya sana.
Pa kuhalalisha ngono za wanaume na wanaume, wanawake kwa wanawake. Ndio ilikuwa dhambi ya Sodoma na Gomora. Kama tukihalalisha hivyo, ni nini kimebaki sasa? Ni hukumu. Hivi ile hukumu ilichagua, iliteketeza wote, kawaacha wale waliokuwa na macho ya rohoni ya kuona. Sasa hivi kuna uovu mwingi sana. Nimeona kuna watu wanahubiri kwenye mitandao wanasema kwanza hamna Mungu kabisa. Na wanatumia kitabu cha Biblia sasa hamna Mungu. Wanaongea. Na kuna watu wengi tu kundi la wasababu wanasema kweli bwana, haya ni maneno yametoka kwa wazungu Ulaya. Sikiliza, Mungu alikuwepo hata kabla ya hao wazungu wenyewe. Hata kabla ya hao wazungu nasema waliletwa na watu wa wazungu kutoka Ulaya. Bwana alikuwepo. Yeye anasema mimi niko ambaye niko. Haleluya. Yeye ni mfalme mkuu, whether wanamkubali wasimkubali. Kakutana na mtu mwingine anasema haya maneno huku yaliyoandikwa huku bwana, mengine yameandikwa ni nyaraka za watu, sio kitabu, sio maneno ya Mungu. Sikilizeni niwaambie wapendwa. Hata Yesu alipokuja alikuta nyaraka za kina Isaya na alizitumia hizo hizo, anasema kama ilivyoandikwa na nabii Isaya. Kwani nabii hakuwa mtu? Alikuwa mtu, na Yesu alikuwa anarifaa kwenye vitabu vyake. Lakini Yesu alikuwa anafanya reference kwenye vitabu vya Zaburi vilivyoandikwa na Daudi. Daudi hakuwa mtu, alikuwa mtu, lakini ilikuwa ni neno. Kwa nini? Mimi nataka niwaambie hapa, kuna wasomi hapa, kuna wasomi mko hapa. Nataka niwaulize, huyu Musa ambaye alikuja akazaliwa baada ya uumbaji, si ndio? Musa wakati anazaliwa, si uumbaji ulikuwa umeshaumbwa kila kitu, kuna kila kitu. Lakini tunaambiwa Musa ndiye aliandika kitabu gani? Cha Mwanzo. Sasa aliandikaje kitabu cha Mwanzo wakati hakuwepo? Na anasema kabisa hapo mwanzo Mungu akaumba mbingu na nchi. Yeye alijua, kwani alikuwepo? Hakuwepo. Kwa nini? Anaandika vitu vya toka mwanzo vya uumbaji na anaviandika vizuri. Na anapokuja Yesu anavikubali vyote kwamba viko sahihi, wala hajavikosoa. Kwa sababu katika vitabu vile vitano vya Torati Yesu alikuwa anavikubali na alisoma kwenye vyuo vyao. Ndio maana Yesu alikuwa anaitwa Rabi, kwa sababu alisoma kwenye vyuo vya Kiyahudi akawa mwalimu wa kufundisha. Ndio maana alipoingia hekaluni kufundisha, Wayahudi walimsikiliza. Wasingemsikiliza kama hana elimu. Alisomea kabisa, akaitwa Rabi. Rabi ni mwalimu wa Kiyahudi. Na alikuwa anafundisha Torati yote kama ilivyo. Na ndio maana alipoidhibitisha akasema hivi, mimi sikuja kuitangua Torati. Kwa nini? Anaiheshimu kwamba ni neno la Mungu. Sasa Torati anaiheshimu inaungana na kitabu cha Mwanzo ambacho kiliandikwa na nani? Kiliandikwa na Musa. Na Musa alizaliwa kumeshaumbwa vitu vyote, lakini Yesu anakubali kwamba aliyoandika Musa ni kweli. Sasa inakuwaje leo kunatokea watu wanasema oh, nyaraka sijui zimeandikwa, sijui waraka wa Paulo sijui kwa nani, ni vitu vya Paulo. Kushindwa kuwa na maarifa ya kimungu. Biblia inasema neno la Mungu limeandikwa kwa uvuvio wa Roho wa Mungu. Mungu aliwapa watu vitu vya kuandika ili vije vifaidie vizazi na vizazi vinavyokuja mbele. Ndio maana Musa anapoandika, anaandika akiwa vitu vilishaumbwa, lakini anaviandika. Kwa nini? Mungu anavileta kwa Musa. Anamwambia hiki andika, hiki andika. Japo alikuwa hayupo, andika hivi. Halafu hivi vitasomwa na vizazi vya miaka na miaka. Ndio tunaita neno la Bwana. Lilikuja kwa uvuvio wa Roho wa Bwana. Kwa hiyo hata nyaraka hizi usifikiri zimeibuka tu. Ni nyaraka ziliandikwa kwa watu, nyingine zimeandikwa kwa makanisa, lakini Mungu akasema nyaraka hizi zitakwenda kwa makanisa yote ya kizazi baada ya hiki, kwa sababu yenyewe yana upako, yana uvuvio wa kimungu. Huwezi kusema sio neno la Mungu, kwa sababu Biblia yote unaiona iliandikwa na watu, lakini kwa kuvuviwa na Roho wa Mungu. Na ndio maana Mungu anatuponya kupitia neno hili lililoandikwa. Tunaokolewa kupitia neno lililoandikwa. Tunajua habari za kwanza za huko kabla hatujakuwepo kupitia na hili neno lililoandikwa. Mtu anayesimama kinyume kuliponda, kulikashifu, kulisema vibaya, huyo mtu ni kama mtu aliyelaaniwa. Nanielewa wasomi mlioko hapa? Kwa hiyo msidanganywe na vielimu elimu vya watu huko mtaani huko, wanadanganya danganya watu kwenye mitandao. Nani alikuambia kwamba sisi tunajifunza kupitia mitandao? Hakuna. Sisi tumeambiwa neno la Bwana ndio kweli. Lina uhai, lina nguvu, ni upanga kuliko upanga ukatao kuwili. Na dunia kwa sababu ya uovu inataka kututoa kwenye neno sasa. Unajua tukishatoka kwenye hili neno la kweli, tukahamishwa tukabaki hewani, maana yake tumeshatekwa tayari, hatuna mwelekeo. Na kinachopingwa kikubwa hapa ni Yesu asihubiriwe. Tunatangaza katika ulimwengu wa roho, Yesu atahubiriwa kaskazini, kusini, Mashariki, magharibi, na atabaki kuwa Yesu ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Haleluya! Maana tunajua kinachopingwa hapa. Neno hili lionekane halina maana, alafu tufike mahali hatuwezi kusema chochote, tuseme Bwana hakuna Mungu, tuishi kama tunavyotaka, tuwe kama Sodoma na Gomora, kila mtu ajifanyie kitu chake. Tunakataa kwa jina la Yesu. Tuko macho, hata kama shetani analeta udanganyifu, tunajua huu ni uongo, tunajua huu ni udanganyifu. Ewe kanisa, uwe macho. Uongo na udanganyifu unaongezeka, uovu na uongo unaongezeka, lakini sisi watu wa Bwana tutaendelea kumcha Bwana, tutaendelea kumwita Bwana, na wanaokubali waseme ndio. Haleluya! Wakati dunia inapoharibika, sisi tunazidi kumtafuta Bwana. Wakati dunia inapomwacha Bwana, sisi tunazidi kumwita Bwana. Wakati manabii wa uongo wanaongezeka, sisi tuliobaki wachache bado tunamwita Bwana. Haleluya! Hata kama dunia yote iseme hayupo, sisi tunajua yupo, tunajua anaishi, tunajua anatuponya, tunajua anatusaidia, tunajua anatupigania. Yeye ni ngome yetu, yeye ni ngao yetu. Maandiko anasema kila amkimbilia yeye hataaibika kamwe. Haleluya! Na tena kila aliitiaye jina la Bwana aache uovu. Haleluya! Lakini Biblia pia inasema kila aliitaye jina la Bwana ataokolewa. Kuna wanaookolewa na wanaokataa wanapotea. Biblia inasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tunajua kwetu ni nguvu. Haleluya, haleluya! Changamka, tuko wakati mgumu, tuko wakati ambapo saa nyingine unashindwa kujua hivi niende wapi, nimsikilize yupi. Mungu akupe neema ya kujua njia ya kweli. Shetani ametengeneza njia za bandia nyingi, lakini kuna njia ya kweli. Na wewe ambao uliye wa kweli, unayemcha Mungu katika kweli, Mungu hataruhusu upotee. Hautapotea. Maandiko yanasema wajapokuwa wajinga, lakini kwenye ile njia hawatapotea. Ili mradi tu uwe mtii wa neno la Bwana na uwe mtu ambaye umeamua kumcha Mungu katika roho na kweli, Mungu atakuinua, Mungu atakufanikisha. Wala njia za waovu hazitakugusa katika jina la Yesu. Wala ofisi iliyovuviwa na uovu haitakugusa katika jina la Yesu. Wala waliomkataa Mungu hawatakugusa kwa jina la Yesu. Kwa maana Mungu amekutenga uwe wa kwake. Wewe sasa ni kujitetea katikati ya uovu kwamba mimi nimetengwa, mimi ni mali ya Bwana, mimi nimewekwa wakfu, mimi sitamwacha, mimi sitarudi nyuma. Dunia ijapopiga kelele, lakini mimi nitamuita Bwana. Dunia inapofanya maovu, mimi nitamtafuta Bwana. Dunia inapomsaliti, mimi nitamtafuta Bwana. Jikane katikati ya kundi la watu wengi, jitoe katikati ya marafiki waliosema Bwana, sisi tumeamua kumwacha Yesu. Wewe sema mimi nitaendelea na Yesu. Jikane katikati ya kundi ambalo unaona kabisa sasa hivi njia zake hazieleweki. Wewe sema Bwana, njia zangu mimi zitaeleweka. Haleluya, haleluya. Vijana, tafuteni Bwana. Mna umri mrefu wa kuishi, mna miaka mingi, mna future kubwa, mna maisha makubwa. Acheni kuona vitu vinavyotokea mnakwenda navyo kama upepo. Hivyo vimetegwa, ni mitego. Jua mitego iliyotegwa mbele yako. Binti, jua mitego iliyotegwa mbele yako. Unaye Mungu mwenye nguvu. Unaye Mungu ameiandaa future yako kuwa future inayong'aa kwa utukufu, kwa mamlaka, kwa nafasi, kwa cheo, kwa baraka, kwa kila aina ya fursa duniani. Mungu ameiandaa. Biblia inasema wenye haki hao ndio watakaorithi nchi. Tanzania ni mali yako. Tanzania ina madini, Tanzania ina vyakula, Tanzania ina kazi, Tanzania ina baraka, lakini inahitaji tu watu ambao wamemcha Bwana katika roho na kweli. Utashangaa Mungu atazifunua baraka zilizofichika. Utashangaa mipango utakayoipanga itafanikiwa. Utashangaa utasoma, utamaliza, na njia yako itakuwa nyeupe kwenda kuchukua cheo na nafasi ya waovu ambao Mungu atawaondoa kwenye nafasi zao. Wewe mche Mungu tu. Tunamwona Yusufu alipomcha Mungu, Mungu alipangua safu za wakubwa akamweka nafasi ile, akampa Yusufu. Tunamwona Danieli aliyemcha Mungu, Mungu akapangua safu za watu wa Kaldayo wote, wale watu wa Babeli, akamuinua Danieli katikati ya kizazi cha waovu, akamweka juu kabisa. Mungu amekuandalia nafasi, Mungu Amekuandalia kazi ya maana nzuri, lakini unahitaji tu kupenya katikati ya waovu, kupenya katikati ya wazinzi, kupenya katikati ya walawiti. Usema mimi njia yangu haitapindishwa na tabia za dunia, haitapindishwa na ngono, haitapindishwa. Ninakataa, namtaka Yesu, namtaka Mungu aliye hai, namtaka Bwana wa majeshi, nitatembea pamoja naye. Sikiliza, ili Yusufu afike pale alipofika, kuna mahali ilibidi aikimbie ngono, amkimbie yule mwanamke wa Potifa, akamwambia mimi kamwe sitakubali kuharibu njia yangu iliyonyooka kwa ajili ya zinaa. Maandiko yanasema akakimbia akiwa uchi. Kwa nini alikimbia akiwa uchi? Kukimbia ukiwa uchi unadhalilika, lakini akaamua kukimbia kwa sababu alijua hapo mbele kuna kitu cha baraka, lakini adui anataka kukiharibu. Kuna mpango wa Mungu, shetani anataka kuupindisha. Akawa na macho ya rohoni ya kuona, akakimbia uovu, na Mungu alipoona anakimbia uovu akamstawisha, akamuinua. Sikiliza, wengine waliwekwa kwenye moto. Biblia inasema Danieli akatupwa kwenye shimo la moto lililokokwa mara saba, lakini hata moto haukuweza kumteketeza. Kwa nini? Ni chuma kutoka mbinguni, ni chuma kilichonolewa. Yeye mwenyewe ni moto kama ambavyo Mungu wetu ni moto. Walipomtupa kwenye moto wakakoka mara saba, Biblia inasema hata wale waliokuwa wanamtupa kwenye moto, ule mwako na lile joto, wenyewe walikufa pale pale. Lakini Yusufu aliyemtupa kwenye shimo, yeye akabaki mzima. Ule moto hauwezi kumteketeza. Maandiko yanasema utapita kwenye maji mengi, hutagharikishwa. Kwa nini hutagharikishwa? Ni kwa sababu una ulinzi, unalindwa, unaponywa hata upitapo kwenye maji mengi. Sikiliza, kutatokea majanga mengi katika dunia, lakini utapita ukiwa salama, utapita ukiwa mzima, utapita ukiwa na ujasiri. Ndoa nyingi zitakufa, ndoa yako itastawi, watu watashangaa, utakuwa na watoto waliobarikiwa. Watu wengi watakuwa wanapiga kelele, wanalia juu ya mambo ya nchi, wewe utakuwa unasema Yesu ni Bwana, Yesu anaishi, Yesu ni wa baraka. Watashangaa, hawatakuelewa kwa sababu mapito yako wewe ni tofauti na mapito yao. Mungu ainyooshe njia yako, Mungu anyooshe mapito yako, Mungu anyooshe njia yako, adui asipindishe katika jina la Yesu.